Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Na mtazamaji, hapa niko kijiwe cha Karume Ilala, naongea na wadau wa soka. Kama unavyoona hapa, siku zote wanazungumza soka. Kwa hiyo tutapata tathmini ya michezo iliyopita, lakini pia kuelekea michezo ijayo ya kimataifa kwa upande wa Simba Sports Club, upande wa Young Africans. Niko na mdau hapa kwa faida ya mtazamaji, atajitambulisha yeye kwa majina, lakini pia atatuambia yeye ni supporter wa timu gani, lakini atatupa tathmini yake kiujumla. Habari za mchana.
Bwana, nashukuru habari za mchana ni nzuri na karibuni kwenye kijiwe chetu cha mpira. Na kwa majina naitwa Bwana Hamisi Mwanga, lakini hapa anajulikana kama mfia timu na mshabiki wa Yanga.
Majina ni nani?
Kwa hiyo nikipendeza zaidi ukiniuliza habari za Yanga, lakini hata za Simba ili kuwakera utaniuliza, lakini kuwasifia itakuwa ni ngumu.
Okay. Bwana. Kwa kuwasifia wewe hiyo kitu umekifuta.
Itakuwa ni yani sijawahi, labda nianza kujifundisha wewe, lakini sidhani.
Sawa sawa. Young Africans, tathmini yako ni ipi kutoka mchezo uliopita ugenini dhidi ya CBE, ambapo matarajio ya mashabiki wengi wa Yanga mliweka mnaenda kushinda mabao mengi, lakini tumeona bao moja tu la ugenini?
Ni kweli kuna baadhi ya mashabiki ambao sio wa Yanga ndio walisema kuwa tutashinda magoli mengi. Ila sisi wa Yanga tulienda kutafuta pointi 3 na tumezipata. Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao walipenda hata timu yao ifungwe mengi, ilivyofungwa moja wakalalamika. Utashangaa kulalamika CBE kufungwa moja.
Mashabiki gani walilalamika CBE?
Kuna mashabiki walifungwa goli moja wakalalamika, ametufunga moja. Mwaka jana ametufunga 5. Sasa na basi wewe utashangaa washabiki kuhoji kwa nini mmefunga hapa moja. Kwa lazima wahoji.
Kwa nini mashabiki wa CBE?
Wale mashabiki wa CBE wale wa timu fulani ile. Waliolalamika kuwa tumefunga moja. Yaani wao wenyewe tumefunga moja wakalalamika, hamjatufunga mengi. Na tumemfunga CBE moja, wanasema tena hamjafunga mengi. Sasa nyie Yanga, sisi Yanga tumeridhika na goli moja, pointi 3, si ugenini? Kwanza historia inatuambia, historia inatuambia kule Ethiopia ni sehemu ngumu kwetu sisi. Kwa hiyo wakati tuna set standard yetu, tunaanza kwanza na ushindi. Yanga hii tamu, Yanga nzuri imeenda pale imechukua pointi 3. Imeshinda Ethiopia kwa mara ya kwanza. Sasa ukiniambia kuwa ilibidi tushinde nyingi, mara ya mwisho kushinda pale ni nini ili hii nyingi ipatikane? Maana ili kuwa na wingi lazima kuwa na moja. Na tutajie mechi ya kwanza tulio kwenda kushinda kule ili ipatikane ya pili tushinda hata goli 4. Kwa hiyo ushindi ule mimi kwa wachezaji wa Yanga, mimi mwenyewe binafsi kama mfia timu na wapongeza, na kiwango chao kiko juu. Habari za kukosa nafasi ni zingine, tengeneza kwanza nafasi. Yaani usimuhoji mtu anachezea hela. Mhoji unazitafutaje? Ili na wewe kazitafuta afu zimeki. Wewe mwenzio anachezea hela, unasema unachezeaje hela? Tafuta kwanza ili uzichezee.
Tani anasema angekuwa yeye angembonda goli 4 ule kwenda mbele.
Nafasi anatengeneza. Ndio maana nikakuuliza, wakati unamhoji mtu unatumia hela vibaya, unayo? Yeye anatumia hela vibaya kaipata. Usihoji vibaya. Hoji njia anazotumia zile zinaweza kukusaidia wewe, matumizi yake haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo ukihoji matumizi ya Yanga nafasi ya kusaidia, tengeneza timu yako na yenyewe itengeneze nafasi ili tuje tuhojiane hapa. Wewe ulitengeneza 10 na mimi 10. Mimi nimefunga moja. Wewe zako 10 umetumia. Hapo kweli utanikaba. Lakini wewe hukuna ulichotengeneza. Nitajua wewe mtani umezidiwa na sera ya mpira huna.
Sawa, weekend hii mnaelekea kule Zanzibar. Unategemea nini zaidi kukiona kwa Young Africans? Mabadiliko gani kutoka mechi iliyopita na mechi hii ambayo ya marudiano?
Kwa kile kikosi cha Yanga sio ni mabadiliko, labda kwenye mfumo. Sababu kule tulicheza 3-5-2, lakini kuna muda tulikuwa tunacheza 3-4, kama pale mbele kukawa tu na 3 tena 1 kule mbele. Kwa ni aina ya mfumo ambao nahisi kama ulikuwa unatugharimu kidogo. Kwa hiyo yeye mwalimu kwa tunacheza hapa, nadhani pale Amaan Complex ni uwanja ambao ni mpya na ni nyasi bandia zile. Na nadhani hata yale malalamiko sasa ya wale wajumbe upande wa pili wanataka sisi tuwasambaratisha wale Ethiopia ili wakaonekana hawana uwekezaji. Ni wao sasa, lakini si roho mbaya hatuna. Tunachotaka sisi ni kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo wale wakija vibaya kweli watakula hata 6, wakija vibaya. Wakija wakituheshimu tutafunga hata 3 au 4 zinaotosha.
Si ndugu zetu wale.
Sita unaziona wapi sita akiwa na wao pia wameona mapungufu yao yako wapi, watajipanga vizuri?
Kwa kujipanga ni sawa, hata ile mechi walijipanga. Yaani mtu unapoongelea wale CBE ni timu kubwa Ethiopia, ndio mabingwa. Na uwekezaji wao ndio mkubwa, umeenda hata timu yao ya wanawake ndio mabingwa wa CECAFA. Kwa wamewekeza huku, kama waliweza kuwekeza huku, wakawatoa kina maki fulani na wengine. Alafu na huku wamekuja mpaka wamekutana na mwamba Yanga, huyu ni mfupa mwingine. Kwa hiyo pale wale tutawaadhibu, kuna dozi tumewaandalia. Lakini ya chini kabisa nahisi ni goli 4, kwa sababu siwaoni kwenye kuzuia magoli. Sababu hata kama mnavyosema sasa, niende labda na hizi historia yako iliyokuja wewe. Kama nilikosa nafasi, yaani kumbe nilizitengeneza nikakosa. Kwa hiyo kumbe kazi ni kuitunza tu hela, ila naipata. Basi nitaitunza. Si mnataka mimi nimwaibishe mtu? Nitaitunza hiyo hela, mtu achezee akochezee gongo 5 kama ndugu yangu, lakini sipendi mimi zivuke 6. Akichezea 5, kwa sababu kuna baadhi ya mtu niliwahi kumfunga 5 ili niwe namlinganisha naye. Yaani mimi Yanga huwa napenda, hasa mimi mfia timu. Yanga ikicheza kuna mtu niwe najilinganisha naye. Na kwa sababu gani najilinganisha naye? Kwa sababu Kafu waliamua kunichezea shere mimi. Yeye wamemweka nafasi ya 6 sio ya 7. Alafu mimi 13. Sasa ninavyombonda najua nimebonda mkubwa. Kwa ndio maana nikimfunga mimi nashangilia sana. Yaani hata hii mechi ino, yani Kafu angeniwekea Simba, yani nimemkuta Simba hapa mtoano. Lakini ndo basi hayupo tena.
Kumbe una appreciate Simba ni mkubwa.
Yaani Kafu si ndo ameniwekea. Yaani kama wewe unamsaidia kakako unajisiaje? Yaani kaka anakuja mimi sina hela kula, unampa anasema lakini hapa baba alikuwa na kazi hapa. Hivi alimleaje wewe kakaangu basi tukakua. Kwa hiyo mimi ninavyomfunga Simba nashangilia kwa sababu Kafu amemuongopea Simba ni mkubwa. Na kweli nikiangalia kwenye namba namuona sana napokutana naye ninavyomwadhibu. Na mimi sinajiona. Kwa hiyo wewe ni wewe kama ndo bondia. Unapompiga mtu mwenye renki wewe ujioni na wewe ndo mkubwa kuliko yeye. Wenda ni namba tu bado hajasoma pale. Kwa hiyo mimi kwa ile mechi ya pale Zanzibar, kwanza nahisi kwa sio afya timu tushaimaliza. Hii mechi haihitaji hamasa, inahitaji ni adhabu tu. Na hata Aziz Ki kasikia. Maana kuna baadhi ya watu wasema, oh, tumempa dada yetu, sasa yeye dada kamkomesha. Sasa wewe, yani unafurahia shemeji yako aharibikiwe, unaona una matatizo, unataka dada arudi nyumbani. Yaani bila ng'ang'ania Aziz Ki afanye kiwango kizuri, ila dada wao akae vizuri kule. Unajua yule dada ni mshabiki wa timu ya kule. Sasa wao walimpa Aziz Ki eti sasa tukimrudishia dada wao atakula wapi? Watapata wapi nani? Hizi nani iPhone 16. Sababu dada wao huenda labda anafaidika kule na baadhi wengine wanafaidika kwa shemeji. Sasa wasitoa maneno makali kwa Aziz Ki akarudishia dada wao, watulie. Lakini mimi naamini mechi ile hata kwa sababu kwa mimi kama mfia timu niliwahi kutoa tangazo hapa, Yanga hii ni ya finali. Sasa kama ni Yanga ya finali nitaihoji CBE kweli?
Finali msimu huu.
Yanga hii ni ya finali, sasa CBE naihoji kupitia. Yaani kipengele gani? Wewe labda unikumbushe. Yaani Yanga unavyoona inavyocheza, watu walalamika amekosa nafasi. Sasa mimi finali sifike. Tafuta timu gani ya Afrika zilizocheza hizi zote mpaka huku walipo wakina Simba. Nani aliyotengeneza nafasi kama zile za Yanga? Lakini anachagua baada ya kuona anageuka hivi, maana kama nani dakika moja imeongeza, tumfunge kwanza, sije tukaenda mapumziko, akaja na plani zingine. Tukamfunga goli moja. Gamondi akamwambia bwana, hapa ndio ulipo umoja wa Afrika, msiwafunge nyingi. Mi bado na hapa Afrika nimeishi miaka 20. Na miaka 20 nimezunguka Afrika. Na senta ya Afrika ni hapa. Kwani baadhi ya nchi za Afrika usafiri wao ni hapa Ethiopia, uje Ethiopia ndio usafiri. Huwa wananijua na marafiki zangu huku wameniomba.
Ukiongea hivyo mashabiki wa Simba baadhi ambao tumefanya nao mahojiano wanasema kwamba moja kati ya mechi zilizokuwa zinavutia weekend hii siku ya Jumapili, mechi ya Simba dhidi ya Ahli Tripoli. Mechi ya Young Africans ilikuwa mechi ambayo haina mvuto kabisa na wakubwa wote wamecheza Jumapili. Ahli alicheza na Gor Mahia ya Kenya, Simba alicheza na Al Ahli Tripoli. Anasema Jumamosi kwa timu ndogo zinacheza. Comment yako kwenye hiyo ni ipi?
Nashukuru kwanza kwa kuniuliza hilo swali. Lakini sasa mimi ni tathmini. Yaani kila bingwa na shirikisho. Wakubwa ni wapi? Yaani sisi tunacheza mabingwa wa nchi. Bingwa wa Ethiopia, bingwa wa Tanzania. Wewe unacheza mshindi wa tatu wa Tanzania na mshindi wa tatu wa Libya. Yaani inamaanisha hata tafsiri kweli hapa nije niwafundisha hapa tafsiri tena washabiki wa Simba. Wananiita mimi mfia timu nije niwafundisha tafsiri. Yaani hata hapa, yaani wewe Tanzania ni watatu na ule Libya ni watatu. Sasa hao labda niwakumbushe tu iko hivi. Mechi ya Simba katika makaratasi Simba alikuwa ni mkubwa. Ila uwanjani tulichokiona, kocha anaweweseka sasa, anamuingiza Karaboue na maisha yanaonekana mechi imeisha. Yaani hiki kilichopo hapa uwanjani, naomba Mungu kiishe hiki hiki. Wewe ulivyokuwa unaiona Simba kama wewe sasa, wewe ndo mwandishi wa habari. Ulivyokuwa unaiona Simba siku ile, ili kushawishi kuimaliza mechi au roho ngumu yako tu?
Yaani aliyoimaliza mechi ya Simba siku ile ana moyo.
Wa kuimaliza.
Muda wote wameshika hivi Simba au ile kwa shabiki wa Simba kwa mara ya kwanza kuona washabiki wa Simba wana adabu ni mechi ile. Mpaka mechi inaisha ndo washabiki wa Simba wanakohoa. Wewe nitajie ni mechi ipi ya Simba leo kuona washabiki wa Simba mpaka mechi inaisha hawajapiga hata bati kwenye kibanda umiza. Kwa sababu mechi ile wote tulikuwa kwenye vibanda umiza. Hatukuwa taifa kwenye vibanda na wajua si wanafujo. Watapiga mabati ya watu, mageti wata mechi ile. Wapi ulisikia wamegonga hata nani? Muda wote wamekaa hivi. Sasa kama wana kamati ya ufundi, ile kamati ya ufundi ilifanya kazi vizuri. Hapa waisifie kamati yao ya ufundi na waipelekee hela. Sio Jumapili sio mbali. Kama wameidhulumu kamati ya ufundi shauri lao. Mimi bwana, mimi mechi ya Jumapili kama ulivyoniuliza ya ndugu zangu. Mimi bwana, mimi niko katikati. Kule Kondoa tunasemaga Iwalanga. Yaani niko kama Iwalanga, huku nipo huku nipo. Yaani Simba akishinda sina la kusema. Inabidi tu niseme bwana mtani hongera. Sikashashinda. Lakini akifungwa atashangilia zaidi. Mimi nitakunywa maziwa, nitakula karanga. Kashafungwa. Kwa hiyo mimi ninachoombea Simba kwa mechi hii, kwanza waende na ule ukubwa wao wa Kiafrika. Sasa ukienda na ule ukubwa wao watabondwa. Ila wakijijua wao ni wadogo, ile nembo ya kule ni wakina Chama ndo waliowafikisha, wakina Kanuti na wakina Kanuti hawapo. Wachezaji walionao ni wachezaji wa kawaida. Wawasi wachezaji wao wakapambane. Yaani kama timu ilivyocheza siku ile, huoni Simba inashambulia kupitia pembeni, huoni inashambulia kupitia katikati. Na kuna baadhi hata washabiki wa Simba ambao baadhi na wenyewe ambao na wengi washabiki wa Simba hawajui mpira. Wanahoji sasa, kama mshabiki anahoji Kapombe hakupanda, Shabalala hakupanda. Yaani wewe unabiseni usihoji Joshua Mkwara kapiga shuti gani? Usimhoji huyu Barua, wewe unakuja kumhoji Kapombe. Kapombe kazi yake ni ipi? Kapombe kazi yake kuzuia. Anapanda ziada akiona mpinzani kaelekea kibla. Ndio hapo unaona anaelekea hapo. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wachezaji washabiki wa Simba wao support, kwa sababu mimi ninavyomjua Kapombe akiwa kwenye kiwango chake na Shabalala ndio wachezaji ambao mimi nawaamini pale Simba. Wale wakiamua Simba icheze, Kapombe ni mchezaji ambaye Simba inabidi wampigie makofi. Sio akina Debora, akina Hua. Oho, ulimuona mechi ile? Mmoja wa wachezaji wa Simba ambaye ilibidi hata dakika 5 asimalize ni Ahoua.
Sawa sawa. Tumalizie kwenye hili. Mbali na timu mechi ya mtani wako kuitazama, wewe kama Mtanzania unazungumziaje swala la mtani wako kufanyiwa fujo kule nchini Libya, ambao tumeona kupitia mitandao ya kijamii wachezaji wakirushiwa chupa, lakini pia ikisemekana waamuzi wamepigwa?
Kwa kupiga mwamuzi mimi nimesupport. Yaani yule mwamuzi yule na yule aliyechezesha samani na mechi ya Azam na Dodoma na nani na Pamba Jiji, kuna baadhi ya waamuzi kama wanatusikia, linapokuta la kupigwa tusamee, si washabiki. Sababu yule Azam alichokifanya na yule alichokifanya ni sawa. Lakini kwa washabiki, kwa wale Waarabu kufanya fujo sioni kama ni mpira, lakini ni aina yao ya Waarabu, kwa sababu hata sisi kwenye finali tuwahi kufanyia mambo kama haya. Cheza finali na yule nani wale wa Algeria wale tulifanyia mambo kama haya. Ni Waarabu, ni aina yao, na nahisi kafu haiwawezi. Sababu wanapocheza wao kwa wao kuna muda wanawapa sheria ngumu na wanatekeleza. Lakini kuna muda wanapocheza na sisi, nahisi na sisi kama vilabu vyetu na baadhi ya viongozi wetu waonyeshe ule kuchukizwa. Yaani kuchukizwa ni hao watu na wenyewe wakija huko hata mnakosa kosa, sisemi tuwapige, lakini wenyewe wanajua kumbe Tanzania wenyewe wanachukia. Lakini kija huku bwana tuwahendo jamani kweli. Kwa hiyo mimi ninachoona kile kilichofanyika kule, kwanza ni wapo pole watani zangu, na mimi sijapendeza kwa sababu mimi nataka nimuone Manula yuko mzima. Nataka nimuone Ahoua yuko mzima ili nikimbonda isisingiziwa na athari za Waarabu. Sasa wakimpiga kule afu mimi mechi ambayo tarehe 19 Ahoua asipokuwepo, Debora asipokuwepo, yani mimi wakati nampiga mtu 6 au 7, afu inaonekana eti yule aliumia kwa Waarabu. Sio vizuri. Na mimi iko sijakipenda. Kwa sababu mimi nataka mtu nimwadhibu na yeye mwenyewe arizike. Yaani wakitoka kule wenyewe ukiwaambia shi wanyamaze. Yaani kwambia tulia utulie. Kwa hiyo kwa kushambuliwa kule sio vizuri, lakini CAF wenyewe na TFF sio lazima Simba wapeleke barua. Hata wao TFF ni haki yao kusaidia Simba kupush hili jambo. Bwana, hizi timu kwa nini tunapoenda huku kaskazini tunafanyiwa hili na hili? Lakini kingine kwenye mpira tayari timu zetu zimekuwa. Yaani ukiona Yanga inaenda Arabuni inafanywa fujo, unaziona. Simba inafanywa fujo, unaziona. Wale imekuwa sasa uwanjani tunawaweza. Na ndio maana hata Simba kutoa sare kule, ukiondoa sasa ule ufia timu ilionao. Kutoa sare Simba kule unaona mbona kama makundi wanafika. Sababu hali ile umeona wametoa sare, ukija huko mbona kama makundi wanaenda. Sasa kwa mimi sipendi za waende makundi, lakini kama nawaona wanaenda.
Kwa hapo ndo wasiwasi wangu, sababu kwa ile sare kule hapa inaweza kaja kawasaidia chochote kitu. Simba wanaweza kabadilika hapa. Simba wameamua, wanatembea. Ule nani kahamia kuwa namba 11. Na huyu nani Shabalala kahamia, yule mwingine. Huwa hamna mchezaji na wewe. Shabalala kahamia kule. Anamwaga maji muda wote. Kweli wale wanaweza kaja hapa kachezea hata mbili, lakini naomba na wenyewe wapate moja mbili moja ili washafia timu tuamke huko majirani.
Nikushukuru sana mfia timu.
Hawana shukuru wafia timu tuko hapa na nashukuru sana na hongera bwana. Na tuwapongeze kwanza timu zetu zote mbili kwa huko zilipofikia na huku tunapoelekea. Jamani tujipigie makofi hata kwa niaba ya mfia timu. Nipigieni makofi jamani. Mbona kwa na roho mbaya? Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.